Vijana wangu,
Ndiyo mkuu.
hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Umekuwa mjanja mjanja sana kutoa kafara. Inabidi utoe kafara. Sawa?
Lakini naomba anipe muda mkuu.
Kumbuka hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Sasa basi, chagua mambo haya mawili. Umtoe mwanao wa mjini au mmeo.
Nitamtoa mume wangu.
Sasa basi, ngoja sisi twende tukampime nyota. Sawa
Sawa mkuu.
kijana, tuondoke.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mume wangu. Vipi?
Safi.
Mbona naona kama uko sawa?
Yeye najaribu kuwapigia nyumbani. Hapatikani kabisa.
Kwani ni kawaida yao kutokupatikana au?
Maana tangia tuongee nao kipindi mama anaumwa. Toka siku hiyo kila nikipiga simu hapatikani, kila nikipiga simu hapatikani. Mpaka yule jamaa na jamaa hivi nilikuwa nampigia simu naye hapatikani.
Huenda labda ameweka chaji au mtandao utakuwa unasumbua.
Sasa kule wanatumia sola. Labda ingekuwa umeme, labda unaweza kusema shoti au umeme hamna. Eh? Lakini kule sola sijua.
Hiyo kama kuna ule mtu ambaye kuna wasiliana naye anakupa taarifa kuhusu pale wazazi hali zao kama wanao. Sasa anakupa taarifa, yeye umemtafuta.
Si ndio rafiki yangu?
Na yeye hapatikani.
Hapatikani.
Na yeye hapatikani.
Eh.
Sasa kama naye hapatikani basi itakuwa mtandao tu ndio unasumbua. Kwa hiyo wewe hata usiumize kichwa sana. Baadaye unaweza ukatafuta, unaweza kuwa hewani.
Ila mimi kuhusu mtandao siamini. Mimi siamini kabisa. Yaani sijui tu. Ila sawa. Ngoja mimi nitaendelea kuwatafuta. Sasa tena kumekucha sasa hivi. Inabidi nikahangaike.
Niamke kabisa maana ka nishajisahau.
Bora nilivyokuona kaka. Anaba nimetoka na nyumbani kwa na kuja kwako wewe.
Kwani kuna shida?
Shida ipo. Vipi kuhusu ile issue tulioifanya kaka? Hadi leo tumeona kimya. Wategemea dogo zako sisi tunakula nini?
Kuhusu ule mchongo ule. Kuna issue naifuatilia mwanangu. Sawa. Ikitiki hela yenu mtapata. Sawa. Mwenzio kwanza yuko wapi?
Kwa bro, basi niahidi lini utaweza kututimizia ahadi yetu?
Najua kwamba ile kazi ni nzito sana. Sawa. Ndio maana napambana ili pesa yenu mpate. Halafu kingine, ile siri muangalie sana. Sije mkamwambia mtu yoyote. Yaani hata kama mtu wa muhimu namna gani usimwambie kabisa. Kuhusu pesa usijali. Yaani ule mchongo ukitiki tu pesa yenu mnapata yote. Sawa? Bila wasiwasi. Hilo msijali wanangu. Vumilieni hizi siku mbili tatu hizi kwa sababu nawapambania sana mwanangu. Sawa eh?
Kaka, Sisi tunakutegemea wewe. Na mwenyewe unajua maisha zetu sisi ni ngumu. Bila kuforce bado tuishi kaka. Ila usituangushe basi bro.
Hamna, siwaangushi nyie wanangu sana. Ila siri mtunze sana wanangu, sawa eh?
Sawa sawa.
Kijana, tumeshindwa. Tumepima kwenye taswira yetu, mme wake haitakiwi kutolewa kafara, inatakiwa mtoto wake ndo amtoe. Sawa?
Mwanangu? Haiwezekani kumtoa mwanangu kafara. Naomba mnipe muda.
Huwezi kupingana na maagizo ya mkuu.
Hata kama amri kutoka mkuu, naomba mnipe muda.
Sawa, ngoja tupeleke taarifa kwa mkuu.
Sawa mkuu.
Wewe Lukenza. Unafanya nini hapa? Wewe Lukenza, sinaongea na unafanya nini hapo?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Ulikuwa unanifuata mimi?
Ndio.
Wewe Lukenza wewe. Mbona wakati natoka mimi kule nafungua mlango kwamba sikukuona wakati unakuja? Umepitia wapi?
Nilikuwa nakufuata nyuma nyuma.
Umenifuata nyuma nyuma?
Ndio.
Ama kwa hakika mwenye zamu wa kununua umeme kauli na mshumaa. Ulikuwa unafanya nini hapo?
Nilikuja kukojoa.
Umekuja kukojoa? Haya, ulikuwa na maana gani kunifuata nyuma nyuma? Kwa maana hiyo kwamba umeshindwa kuniambia kwamba baba, baba, baba. Na mimi pia nataka nije nikojoe, unanifuata nyuma nyuma kweli? Saa 8 za usiku ina maana nisingetoka mimi. Wewe usinipe lawama, utakuja kupotea ujue sasa usiku, sawa? Haya, twende. Ushakuja tayari?
Ndio.
Haya, tangulia mbele, usiku nitoroka sasa usiku. Mtoto aina gani wewe?